Ulishafanya birthday?
Sijaelewa sana.
Umewahi kufanya birthday kwenye maisha yako, ile sikukuu yako ya kuzaliwa?
Hapana, sijawahi kufanya.
Kwa nini?
Nilikuwa sina hela ya kufanya vitu.
Na kwa kwenye maisha yako hujawahi kufanya birthday?
Sijawahi kufanya.
Na umezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Okay. I'm sure siku utafanya birthday. Ungependa nani na nani maarufu awepo kwenye birthday yako?
Mimi maarufu wa kwanza Diamond.
Diamond. Okay.
Tuseme licha ya Diamond labda Wasafi, yani Wasafi nzima ni wote yani wanaohusika ndani ya Wasafi TV wahusiki.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mwingine ambaye nje ya Wasafi ungependa kumuona kwenye birthday yako?
Nje ya Wasafi hapa kidogo swali ngumu.
Wasanii labda wenzio ambao ungependa waje kwenye birthday yako siku ukifanya.
Labda kuna Marioo.
Marioo.
Ndiyo.
Umewahi kuonana na Marioo?
Hapa.
Ungetamani kumuona?
Ndiyo.
Okay. Let me try to call Marioo right now. At least kama atapokea, umwambie ni kiasi gani unamkubali Marioo. Nyimbo zake huwa unasikiliza sana.
Sana.
Nyimbo ipi ya Marioo unayoipenda?
Nyimbo kuna ile inatosha, kuna da.
Marioo,
Mm.
niambie mtoto wangu jambo, uko live on Wasafi TV.
Okay. Mambo.
Poa, yuko Cholo Boy, nafikiri unamfuatilia yule ndugu waandishi wa habari.
Yeah.
Nimemuuliza ni kwanza amewahi kufanya birthday kwenye maisha yake, akasema hajawahi. Nikamwambia siku ukifanya birthday ni nani ungetamani kumuona? Akasema wa kwanza ni Diamond, wa pili crew nzima ya Wasafi, lakini tatu Marioo. Ni msanii anayempenda sana na kumsikiliza.
Mm. Okay. Asante sana.
Unaweza kuongea naye ukasema hi?
Sawa, hamna noma.
Ehe, Marioo huyo, ongea naye.
Halo.
Mambo vipi?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Poa, uko poa?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndugu waandishi wa habari.
Ndugu waandishi habari, natamani kukuona.
Hamna noma, tutaonana mwanangu, hamna noma kwa sababu tuko salama, tutaonana. Si unajua?
Natamani kuona. Mimi shabiki wako mkubwa sana.
Nashukuru sana bwana, hata mi pia napenda unachokifanya, umetumia ubunifu, umefanya kitu tofauti, tunaona unaenda vizuri. Safi sana, endelea kufanya kazi nzuri.
Asante, asante.
Yeah, sawa, tutaonana ndugu yangu.
Haina shida.
Haya, poa sana.
Marioo, lini unakuja kwenye Lovey Dovey?
Na mtabidi tupange.
Ah, usijali, tutapanga alafu tutakwambia uje.
Okay, thank you.
You have a good night.
Asante, good night.
Night. Umejisikiaje kuongea na Marioo?
Nimejisikia.
Bado amini?
Yaani yote yani hivi vinavyotokea na mwanzo nilikotoka. Hapana, naona kama ndo.
Ukionana Diamond, kitu gani ambacho umesema unatamani aje kwenye birthday yako ungependa kufanyia?
Mimi Diamond kwanza ile hata kuonana naye kwangu kwanza ni heshima. Ile kuonana naye, kusalimia naye kwangu kwanza ni heshima. Heshima.
Uko Ruvuma wanamkubali kiasi gani?
Ruvuma mimi namkubali.
Ruvuma kama Ruvuma yenyewe sasa. Wanamkubali kiasi gani Diamond Platnumz?
Ruvuma ndio anakubalika sana. Anakubalika.
Ukifika waambie nimefika kwenye kampuni yake, nimeingia studio kwenye radio yake. Waliokuwa wanakudharau watakuuliza wenyewe kukoje. So, meamini kila kitu kinatokea kwa sababu maalum, eh?
Ndio. Vipo tayari.
Akija Wema Sepetu hapa anakuambia nakupenda, nataka kuwa na wewe, utakataa?
Mimi namwambia nakupenda ila sikupendi kimahusiano, nakupenda kama shabiki wako.
Uko tayari lakini kuonana naye.
Niko tayari.
Ni kitu gani utamwambia cha kwanza ukimuona?
Mimi kwanza nikimuona nitamwambia nashukuru kukuona, maana nilikuwa nakuangalia kwenye TV ila leo tuko live tumeshikana mikono, nashukuru, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ndio.
Cholo, kitanda unacholalia ni shilingi ngapi?
Na kitanda ninacholalia Nyumbani kabisa.
Nyumbani.
Nakumbuka nilinunua shilingi 60,000.
60,000. Ulitoa mwenyewe hela yako?
Ndio.
Okay. Na nyumbani unaishi mwenyewe au kuna ile ushakuwa ndio unaishi mwenyewe au bado uko na wazazi?
Bado niko na wazazi.
Okay.
Ndio.
Wewe unabadilisha boxer kwa muda gani?
Baada ya siku mbili.
Kila baada ya siku mbili. Unamiliki boxer ngapi?
Siku tatu.
Unamiliki boxer ngapi yani wewe kwako?
Tatu tatu.
Una boxer tatu tu? Na kila baada ya siku tatu unabadilisha?
Mbili.
Kila baada ya siku mbili, sorry. Wewe unafua mwenyewe? Okay. Utamani kabisa kuwa na mtu atakayekufulia?
Yaani kwa saizi hapa.
Kwa unaona raha kufua mwenyewe?
Sasa naona raha hiyo ndio. Yaani japo inaumiza ila ndio maisha niloamua.
Okay. Na maswali mengi kwa ajili yako, lakini time is really running. Na tuna interview nyingine. Nafikiri tumeifanya sawa nusu saa, right? Yeah, very good time kabisa. Anasema anakukubali sana na anakupenda as well. Unajua kwa nini nimekutajia Wema Sepetu?
Ndio.
She's lovely. Lovey dovey.